Hela yako ambayo ulilipia, unasema ulinunua mafuta na una gari, sikiliza. Kwenye nauli ambayo uliongezewa ndo hela, ndo kodi. Yaani kwenye nauli ambayo imeongezeka sasa hivi mtu unapanda 600, ndio kodi yako iko hapa.
Mm. Mm.
Sasa kwenye hiyo hiyo hela yako ndo kuna mtu anapiga, zimepelekwa bilioni 2 kama ambavyo tulisikiza kwa waziri mkuu, kuna mtu anakula. Inawaathiri vipi kwenye kuleta wananchi hamasa ya kulipa kodi na baadhi ya watendaji ambao sio waaminifu?
Kwenye swala hilo ukizungumzia kwenye kulipa kodi na utekelezaji wa miundombinu hizi barabara, watu wanapata changamoto.
Mm.
Mimi nimetoa hela, umekuja kabisa bana, wewe unadaiwa milioni 1 ya kitu fulani na kitu fulani. Hiyo milioni 1 inamlipa nani? Rais huyo, sijui ndio anatengeneza na miundombinu. Sasa mimi nikishalipa hiyo hela, mwaka nimelipa mwaka wa kwanza imepita, mwaka wa pili imepita, nategemea nipate nini changes kwenye miundombinu.
Mm.
Maybe nijenge barabara kama kuna sehemu pameharibika, shule nini. Juzi nimeona kuna shule moja sijui ilikuwa ni ya shule gani, vyoo watoto mpaka yani mwenyewe nimeangalia mpaka nikawahurumia kabisa. Sasa je, serikali inafanyaje, inaweka implementation gani kwa hao kuanzia watendaji kuja mpaka nini, mpaka wakuu wa wilaya na hao wakurugenzi wa serikali? Je, wanawajibishwa? Kama wanawajibishwa, je, wakitolewa kwenye hizo nafasi wanarudishwa wapi? Wanakaa mtaani au wanahamishwa kitengo?
Huwa pia inauma kwamba mtu anahamishwa tu.
Yaani mtu anaiba mali za nani, mali ya umma, si ndio? Anahamishwa kitengo bana, wewe ulikuwa TRA. TRA basi tukupeleke TANESCO. Juzi siwezi kutaja mtu, juzi nimesikia kuna mtu kahamishwa kitengo. Kaka masaa 70 sijui masaa 10 na masaa 24. Sasa sisi mimi kama raia namchukuliaje?
Mm.
Nalipa kodi na hiyo kodi yangu inaniuma. Alafu mtu anaiba mali za serikali na anahamishwa nini? Eneo.
Na nyinyi mlikuwa mnashauri nini sasa kwenye uwajibikaji? Kwa mfano tumeona hapa waziri mkuu anafanya ziara, anatoa maelekezo. Nyie kama wananchi walipa kodi, mlikuwa mnatamani hatua, yani nini kiwe kinafanyika?
Mimi kwangu mimi kwa sababu mtoto wa maamuzi magumu. Mimi kama mimi.
Mm.
Maamuzi yako.
Hayo hayo.
Hayo mtalifaa kwa awamu iliyopita, awamu ya 5.
Mm.
Ndio.
Mtu akingeuka akaenda kinyume na taratibu na fedha zilizotolewa kama hazijafanywa manini matekelezo, huyo mtu tufanyeje?
Mm. Mm.
Tumlet down, tumtoe kwenye mfumo ili tupate vijana wengine ambao wafanyaje wa kusogeza gurudumu mbele.
Na kutumbua.
Huwezi kuwa na mtu huwezi kuwa na mtu yule yule
Yani kwa lugha nyepesi ambayo anaisema ndugu yangu hapo. Yani kwa mfano jamaa mwenda zake alikuwa hayati.
Na hayati. Rais.
Mm.
Njoo hapa. Kwamba yuko wapi? Huko huko mwambieni kazi hakuna.
kazi imeishia hapo hapo.
Yani hakuna masuala ya kulaziana laziana damu.
Unasikia bazari
Umeona waziri mkuu sasa jinsi ambavyo anaenda hivi na nikataja majina 1 2 3, kama hayupo
Ndio maswali.
kama yupo aje hapa hapa.
aje hapa awajibike. Yani ujibu maswali pale.
Na okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ndio inaongezea imani.
Unajua mimi niseme nimekata tamaa.
Kwanza serikali ujue inajitahidi sana. Watu wachache tu ambao wanakuwa wanaangusha ndio ambao wanatufanya sasa sisi wananchi tunakuwa hatuna imani nao.
Tule tu break up.
Mm.
Yeah.
Sasa shida unajua inayowapa watu wasiwasi ni mpaka waziri mkuu anafika sehemu, manake pale kuna uongozi,
Alafu ndio mnaanza kushtuka.
Na kuiweka hii sawa, ndio maana tulianzia kwenye msingi mzuri kabisa kwa makusudi, purposely kwenye level hii hapa, kwamba kuna viongozi wengi hapa kuanzia mwenyekiti.
kuna kila kitu. Mm. Kuona kwanza.
Ndio maana niliwauliza rafiki zangu, barabara ikiwa mbovu, kabla hatujamtafuta mkuu wa mkoa wa wilaya, sisi wananchi kwenye hatua, kwa sababu mwananchi kwenda kumuuliza mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa barabara yetu ni level tunazielewa hizo.
Mm. Mm. Kabla mpaka aje kwenye ziara.
Ni changamoto kiasi gani kwenye flow ya taarifa? Nyie mnaona viongozi tulionao hapa katikati wanawajibika effectively, yani wanawajibika ile ipasavyo?
Kuwajibika, kwenye kuwajibika wanaweza kuwajibika kwa upande wao. Lakini kwenye kufikisha ujumbe kwa jamii, bwana tumekuja kwenye mkutano, serikali imetoa kiasi fulani na fulani. Kujua ile bajeti.
Okay.
Bwana wananchi tunakuwa na basi serikali imeleta kiasi fulani. Tuna imani kwamba itakuja kutengeneza barabara, kama ni kumwaga kifusi tutamwaga kifusi tu tufikie mashimo. Lakini pesa inakuja, tukija kwenye vikao, taarifa inayozungumzwa ni tofauti na nini? Na maelekezo kutoka kwa nini? Kwa wakuu zetu. Kwa hiyo unakuja kuleta
Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu taarifa zinaishia.
Taarifa zinaishia.
Umeelewa hiyo? Kwa kumbe tu ni kuna maeneo changamoto ni taarifa. Ndo unakuta ile kwenye ziara unaona wananchi kama hawana imani na wewe, yani unaona wananchi mbona mimi hajawahi kuniambia kitu, nikipita wananipungia mkono na wapa kofia.
Kaja mkuu wangu wanamwambia.
Kija mkuu mwananchi ana bango.
Umeona?
Kumbe wanachokosa ni taarifa. Kwa unaweza kukuta wewe kiongozi hapo ulipo maskini kwenye uwajibikaji, ulipanga barabara ya Ubungo labda ya mtaa wajengee Februari. Yaani mwezi Februari umeipanga kabisa.
Na hujawaambia.
Hujawaambia. Lakini ikitokea waziri mkuu akapita pale mwezi wa kwanza, ukijitetea unaonekana unajitetea.
Kwa hiyo wenyewe wanajua hakuna mpango. Wanamwambia kwamba
Yaani ukieleza ukweli kwamba tuna mpango wa, wanajua ni muongo, unajitetea, kumbe ni taarifa.
na mpango wa Februari kujenga hapo.
Hapo leo nimeelewa kitu cha msingi. Kwa viongozi basi kwenye level ya uwajibikaji, kwanza tuanze na utoaji wa taarifa kwamba hapa tumefikia hapa leo tumepata shilingi 500, 500 hii 200 imeenda hapa, 300 iko hapa, tuna deni.
Sasa zipo kesi kama ulivyosikia waziri mkuu ile ya upigaji eneo fulani umepigwa mpaka mtu ameondoka ile eneo amehamishwa sehemu nyingine.
Na ameizungumza pia hapa rafiki yangu.
Waziri mkuu anafika ndo anasema huyu mtu aliyepiga arudi ajibu.
Kitu kingine ambacho kinawatoa imani kumbe, kinawatoa imani ni kuona mtu tu.
Yaani mtu anafanya ana hujumu alafu badala ya atumbuliwe au awekwe rumande ndo aje ajifunze. Lakini mtu ana bwana tumekutoa hapa kwa sababu ni ndugu yetu, tumefanya kazi serikalini miaka tuseme 10. Tukuhamisha basi turudishe kitengo fulani. Tuone kama utatulia. Yaani mtu kama ana ile hali ya wizi au yani kuchukua mali ya umma hawezi kuacha.
Sawa bana, maoni yako pia nazidi kuyaona kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66.